Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Angalieni na wasalimu tena kwa jina la Yesu. Namshukuru tena Bwana Yesu Kristo kwa kutupa tena hii nguvu ya kuja tena hapa kutangaza jina lake. Leo niko maeneo fulani, na hii maeneo leo ni Jumapili, kuna ukimya sana, lakini hapa hapa ninawahi, ninasema hapa hapa ndio tajirikodi na nifanye hii video kwa ajili yako. Ndiyo maana nakuombea wewe unanifuatilia sasa hivi katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Bwana Yesu Kristo, nakushukuru Mtakatifu. Asante Bwana Yesu Kristo Mfalme kwa kunipa tena hii nguvu na uwezo wa kuja kuwatangazia watumishi wako neno la Mungu, kuwatangazia watumishi wako habari njema. Wewe ni Yesu na utabaki Yesu milele. Wewe ni Yesu na nguvu milele. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Watumishi wa Mungu, tunaendelea na semina yetu ya online. Na hii semina tuko najifunza mambo makubwa. Tulianza mwanadamu, utofauti wa mwanadamu na mnyama, na ndiko huko tukunaenda. Hasa leo tuku kwenye, tulifika Jumapili ijayo, Jumapili iliyopita tuliona madhara ya kimvuli, nguvu ya madhara ya kimvuli. Sasa leo tunaenda na swali, na swali ni hii: kwa nini waganga wa kienyeji? Kwa nini waganga wa kienyeji mtu akienda kwao juu amloge yule mtu wanatumiaka kimvuli? Kwa nini wachawi juu amloge mtu wanatumiaka kimvuli? Kwa nini shetani juu aibe kitu cha mtu anatumia kimvuli? Kwa sababu kimvuli kina nguvu, nguvu kabisa. Ni pale Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7. Sura ya 3 mstari wa 7. Utaona wakati baada ya Adamu kufanya dhambi, Adamu alijikuta uchi. Kisha kujikuta uchi, walijifinika, ni kwamba walijificha uchi wao, walificha aibu wao kwenye wavaa majani. Lakini baada ya kuvaa majani, Mungu alimwita Adamu. Mungu akamwita Adamu, uko wapi? Mungu akamwita tena Adamu, uko wapi? Mungu akamwita Adamu. Adamu anasema anajificha. Unajifichaje?
Wananiita simba wa mjini, wakiona wananipiga mimi.
Kwa sababu niko uchi. Kwa sababu niko uchi. Mungu anamwambia Adamu, ulikula tunda? Adamu anasema huyu mwanamke uliyenipa ndio alinipa tunda nami nikala. Pale pale dhambi iliingia na utawala wa shetani uliingia. Kwa hivyo Mungu alimupa shetani chakula chake ni udongo. Mungu alimupa shetani chakula chake ni udongo. Kwa ajili ya dhambi Mungu akamwambia mtu, sasa wewe kula kwako itakuwa kwa jasho. We mwanamke kuzaa kwako kutakuwa kwa uchungu. Yote ile Mungu alifanya ni juu ya ile dhambi, kwamba pale ndipo shetani atatawala na pale shetani atatawala. Ndiyo maana vyote Mungu wakati anataka kubadilisha bustani wa Eden aliwafukuza na akawatengenezea. Mungu aliwatengenezea nguo ya ngozi ya watu, na hii nguo ndio tunaita kimvuli. Sasa hii kimvuli ni nguvu ya mtu katika dunia. Kimvuli ndio kinamfanya mtu aishi duniani. Kimvuli ndio inafanya hapa ulimwenguni. Ni kwamba hii tunaita dunia, ngoja naongea vizuri, naongea hapa. Dunia na ulimwengu ni tofauti. Dunia ni ulimwengu inaoonekana na ulimwengu ni Ulimwengu ni vyote vina dunia inavyoonekana na visivyoonekana, vyote ndio tunaita ulimwengu. Sasa shetani anatawala, shetani anatawala katika ulimwengu. Na hii dunia, mtu kuishi duniani inaonekana ni tunaonekana ni kwa ajili ya kimvuli. Na ndio maana mtu akitaka kumtoa, kumbadilisha mtu mazingira, kumfuka msukule au kumtumia au kumua, akienda kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji anafanya hiyo mchakato ya kumtoa mtu katika ulimwengu wa kuonekana, kumweka katika ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa roho. Na hii ulimwengu wa roho inamfanya mtu kuwa mtumwa, kwa sababu mahali pake sio pale. Ni kama ukitoka vizuri katika ulimwengu wa kuonekana, huwezi kubaki tena katika ulimwengu, unaenda mahali Mungu aliandaa mahali pa pumziko. Lakini usipotoka, unatoka kwa nguvu, unaenda kwa mtumwa wa yule aliyekutoa kwa nguvu. Ndio wale tunawaita waganga au wachawi, wanafuka watu misukule. Ni kwamba wanakutoa, anachukua kimvuli, anachukua nywele, anachukua nguo, anachukua nguo ya ndani, anachukua vitu, alama yako yote ile uko unayatumia, anachukua alama yako yote ile uko unayatumia. Kisha kuchukua alama yako yote unayoyatumia, akiichukua hiyo alama yote, akisha kuichukua hiyo alama yote, ndio anachukua. Kama ni mganga utaona anachoma kwenye kioo kile, anachoma, anaua kimvuli. Kisha kuwa kimvuli, anaanza sasa kuvuta, wanakutumia laana ya kukuvuta uje kule, uje kukisha kuja kule, unatoka katika ulimwengu wa kuonekana, unaenda katika ulimwengu usioonekana. Kule yule aliyekuvuta anaweza kuweka msukule, yule aliyekuvuta anaweza kufanya chochote, unakuwa mtumwa wake. Unakuwa mtumwa wake. Ndio hiyo kimvuli kinafanya watu, unakuwa mtumwa wake. Sasa kinachokupa nguvu ya wewe kuishi, kinachokupa nguvu ya wewe kuishi duniani na ulimwengu wa roho, ni lazima uwe na Yesu Kristo. Ukiwa na Yesu Kristo unakuwa na nguvu sasa, kwa sababu ubatizo wa maji ndio unaua huyo kimvuli. Unakuwa na nguvu ya kuzambaratisha vitu vyote. Unakuwa na nguvu ukiwa na Yesu Kristo. Unayo nguvu ya kupiga wachawi, unayo nguvu ya kuzambaratisha wachawi, kwa sababu huyu Yesu ana nguvu. Kumbuka wakati Sauli alikuwa na nguvu yote ya Mungu, na wakati Sauli alipoteza nguvu ya Mungu, alitafuta waganga wa kienyeji mwisho. Anatafuta waganga, yeye aliwafukuza wachawi, aliwafukuza waganga, lakini mwisho yake anawatafuta wale waganga. Anawatafuta nini? Anauliza, hapana mganga wa kienyeji, hapana mtu ana pepo wa utambuzi, wanampeleka kwa yule mwanamke. Yeye Sauli alikuwa pale, Samueli alikuwa pale, alikataa kumuona Samueli, alitaka kumuua Samueli, lakini wakati Mungu amjibu tena, Mungu amuonekanikie, alienda kuona waganga wa kienyeji, na kule alienda kuona waganga wa kienyeji, mwisho yake ilimpeleka kwenye mauti. Alimwona yule mganga wa kienyeji, alijigeuza. Mtu yoyote yule anatembea na ilizi anajigeuza. Mtu yoyote yule anapenda kuona waganga wa kienyeji anajigeuza. Mtu yoyote yule anapenda mali ya uchawi anajigeuza. Mtu yoyote, hawa ndio wanafanya mali ya kufuka misukule. Kwa jina la Yesu hawatakufuka misukule tena, hawatakufuka misukule. Arejeshe vitu vyako walioiba, warejeshe nguo walioiba, rejesha kwa jina la Yesu, warejeshe vyote, rejesha kwa jina la Yesu, warejeshe yote waliochukua katika jina la Yesu, warejeshe vyote waliochukua kwa jina la Yesu. Nasema.